Takbir! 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 Takbir!
Kibos Mosque demolition in Kisumu raised mixed reactions between religious clergies and different organizations amounting to concerns. Addressing the media, the founder of Kemnac Chair Sheikh Juma Ngao has given Kenya Railway 72 hours to make outstanding search of the people who broke down the mosque.
Walovunja pale ni makateli land grabbers ambao wanatumia Kenya Railway kama sababu ya kujificha, lakini ni watu binafsi makateli wakubwa ambao wamegrabu pale, wanataka kujenga estate and to make money. Kwa hivyo Bwana Anyang' Nyong'o listi wanayo, twamuomba Bwana Anyang' Nyong'o kuweka hadharani listi ya makateli wanaotumia Kenya Railway na kwenda kuvunja nyumba za Waislamu na msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hisani yako Bwana Nyong'o, twakuomba weka hadharani listi ya makateli hao wenye kutumia Kenya Railway kuvunja pale, na tuomba Kenya Railway ijitoe kimasomaso kukanusha habari hizi, na wao pia Kenya Railway watupe listi ya hao makateli ambao adai kwamba wanatumia jina lao Kenya Railway kuvunja na kugrabu ardhi ya Waislamu. Tumepa Kenya Railway 72 hours ishirikiane na gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o, Professor Anyang' Nyong'o, watupe list ya wale makateli who are using Kenya Railway to grab a property of the Muslim community in Kisumu, to destroy a mosque, house of God, to destroy properties of innocent poor Kenyans in Kibos, Kisumu. At this particular time where the country is going ahead with the BBI campaigns. Hii ni kwenda kuleta chuki baina ya Waislamu na serikali, na hatujui matapeli hawa, makateli hawa nani kawatuma. Twamuomba Waziri Matiang'i na shirika la NIS kufanya uchunguzi kikamilifu na kumtambua yule ambaye amewatuma makateli hawa wakitumia Kenya Railway kwenda kuvunja msikiti na nyumba za Waislamu kwenye ardhi yao kutoka 1938. 72 hours natoa inshallah.
He also said that imams and Islam organizations should carry out special prayer on Friday and to contribute to the One Shilling Foundation. He also asked the government to give out another land to rebuild the mosque or they give back the same land.
Kemnac na mashirika mengine ya Kiislamu hapa Pwani na Kenya mzima kwa jumla, Ijumaa hii inayokuja wafanye dua maalum ya kuwalani matapeli walioshirikiana kuvunja msikiti wa Mwenyezi Mungu na nyumba za Waislamu maskini pale Kisumu. Na vile vile Ijumaa hii wafanye harambee misikitini mwao, wote wafanye harambee, kisha pesa hizo zipelekwe One Shilling Foundation. Sheikh Abu Hamza anasimamia swala hili na tumekubaliana pesa ipeleke One Shilling Foundation cha Sheikh Abu Hamza, Kemnac na mashirika mengine. Tutashirikiana kupeleka msaada wa Kisumu ili kusaidia ndugu zetu Waislamu waliopata shida wakati huu. Kwa hivyo tuacheni tofauti zetu Waislamu hivi sasa. Kama wewe unga mkono BBI au waipinga, weka kando. Sasa hivi tuna mtihani wa ndugu zetu Kisumu. Sasa hivi msikiti wa Allah umevunjwa. Sasa hivi ndugu zetu walala nje na baridi. Sasa hivi ndugu zetu wako uchi, hawana nguo, hawana chakula, hawana dawa. Tuwekeni kando tofauti zetu sasa hivi Waislamu, tushirikianeni Ijumaa inshallah, tufanye dua maalum na misikiti yote ifanye harambee Ijumaa. Pesa zote ziende One Shilling Foundation. Sheikh Abu Hamza, KEMNAC na vyama vinginevyo vyote nchini Kenya, tushirikiane, tusaidie ndugu zetu pale Kisumu. Sisi ni ndugu moja. Na itakuwa ni kosa kubwa Waislamu Kenya kuwaacha ndugu zetu Waislamu pale Kisumu wakipata shida, wakiteswa land grabbers ambao watumia Kenya Railway kufikisha malengo yao. Na kama serikali inataka ardhi ile, kwa mfano, basi serikali itoe ardhi nyingine ya title deed na yagharamia ujenzi wa msikiti na majumba na kutoa fidia kwa wale ambao wamevunjiwa pale.
Nasisitiza serikali isimame kidete, kwa sababu kila ovu linalofanywa hapa ni kupigwa vita serikali. Kwa hiyo ni serikali ikae macho. Ikiwa watu wamepewa court order kusimamisha hayo mambo, ni nani tena aliyetoa ruhusa ya kwamba nendeni mkavunje zile nyumba pamoja na msikiti, vunjeni? Hii namwambia Mheshimiwa Rais na namwambia Mheshimiwa Waziri wa Usalama Bwana Matiang'i, ulale nusu saa katika muda wako huu, kwa sababu kuna siasa ambazo sisi tunaziona ni za kuchafulia jina serikali. Kwa hivyo ufuatilie ni nani aliyetoa ruhusa hiyo na ni nani aliyefanya kazi hiyo. Kwanza watie mikononi, uweke ndani. Hao ni Wakenya na Wakenya wana haki, wakifanya makosa wawekwe ndani kama alivyowekwa ndani Sonko. Hakuna huruma kumhurumia mtu mbaya, kwa sababu wanataka kuharibu sifa ya serikali ionekane kwamba serikali haifanyi kazi, serikali haina maana. Hatuwezi kukubali sisi, na tunawaambia ndugu zetu wa Kisumu, fanyeni subra, haki itapatikana, kitaeleweka, msiwe na wasiwasi. Serikali ipo, viongozi wapo, na haki itasimama na mtajengewa kila kitu. Fanyeni subra, msifanye fujo, kwa sababu tunaelewa kunaendelea nini.
Kina mama wenzangu wa Kisumu nawapa pole, sababu mambo yakitokea kama hivi tunaumia ni sisi kina mama na watoto. Leo hii watoto hawajulikani wako wapi, kina mama hatujui tukae wapi. Naiomba serikali ing'aze macho yake, iangalie swala hili la Kisumu. Jamani, misikiti kuvunjwa, hili ni jambo la masikitiko sana.
Will these concerns be listened to?
Na kama Kenya Railway hamtoi taarifa maalum sawa na hii ambayo Gavana Nyong'o ametupa, tutajua nyinyi ndio matapeli wa kwanza, mmevunja Waislamu nyumba zao na msikiti. And we will deal with you accordingly inshallah. Hata nyinyi tutafanya dua maalum kucheza. Kwa hivyo Kenya Railway, toeni taarifa kuungana na Gavana Nyong'o. Ikiwa wewe sisi sehemu moja na wale matapeli waliovunja msikiti na nyumba za Waislamu, tunataka taarifa maalumu ya Kenya Railway watoe.
Reporting for Al Shifaa, I'm Vugutsa Bethel.